Kutoka msikitini. Duru zimeiambia NTV polisi wanachunguza iwapo kisa hicho kina msingi wa siasa, uhalifu au mzozo wa ardhi. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai anaeleza.
Polisi wanasema uchunguzi umeshika kasi kubaini kilichochochea mashambulizi la mgombea ubunge wa Mvita Ali Mwatsau mjini Mombasa baada ya gari lake kumiminiwa risasi jana jioni. Polisi wanajaribu kubaini walihusika katika tukio hilo kwenye mzunguko wa Chuda wakati Mwatsau akielekea nyumbani kutoka msikitini.
Tulikuwa naye Bamburi, akafuturu Bamburi, alafu akaamua kutoka, akasema yuenda Chuda. Kabla hajafika kwake akavamiwa na gari mbili, zikajaribu kumshambulia, ikabidi aachilie gari ajifanye kambi amefariki, akagonga mti akalala. Ile gari zikamwachilia, zikaenda zikajificha, hazikwenda mahali.
Mashahidi wanasema Mwatsau alikimbizwa hospitalini kwa tuktuk. Madaktari waliompokea wanatibu majeraha kwenye mkono wake wa kulia, huku ikidaiwa gari lake lilikuwa na matundu zaidi ya 20 ya risasi. Alifanyiwa upasuaji kutoa risasi mwilini na anaendelea kupokea matibabu.
Si mara ya kwanza tushapata paka simu za threatening, kwa sababu hata hizo simu alipopata tu accident polisi walikimbilia simu wakaenda wakazichukua, na mpaka sasa hii simu ziko kwao, hatujajua kitu gani chaendelea mpaka sasa.
Alijaribu kujikinga na mkono wake wa kulia ndio uliathirika zaidi. Najua kwa vile ile sio ile movie ya Kihindi kwamba hakuweza kupigana na risasi zilimpiga ukweli. Kwa hivyo ilipatikana kuna risasi ama objects kupitia x-ray karibu 19.
Hadi sasa bado haijabainika iwapo shambulizi hilo linahusiana na uhasidi wa kisiasa, uhalifu wa kawaida au mzozo wa ardhi inavyodaiwa.
Let the investigation go on and we will go to its logical conclusion. And as I always say, we will go the direction investigations point us.
Tukio hili linajiri siku chache baada ya mgombea wadi wa Bombaba huko Kisii kuuawa kinyama na watu wasiojulikana Jumapili usiku. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.